Sasa nataka niwaambie kwamba kanisa, sisi hatubadilishi Bible wala hatubadilishi neno la Mungu. Kitu tunachofanya, tunafika mahali Mungu anatuuliza, hivi tuko kwenye barabara ama tulipotea? Na hiyo ndio nilianzia Jumapili. Nikasema Paulo akaenda kwa kanisa akakuta wameandika hapo juu kwa Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana, lakini wamo ndani wanaimba, wanafanya ibada, lakini kwa bahati mbaya kwa Mungu wasiyemjua. Haya yote yanakujaje? Kadri kizazi kinaendelea, mambo yanabadilika. Wale walioshika lile neno wanapolipokeza kwa wengine, kuna kitu kinaitwa distortion. Hata leo ningewahubiria hapa, alafu waandike vifungo, kisha nikupe nafasi saa 8 usimame nikuwekee hao watu kwamba uhubiri the same message. Hata utaweza? Hata kama utasema kuna mengi ambayo utaongeza, kuna mengine ambayo utapunguza, kuna mengine hata utasema kinyume na kile nilichosema. Sasa hivyo hivyo safari ya wokovu huenda ikafika viwango hata kanisa ikajikuta either ulimwengu umekuja sana kanisani badala ya kanisa kwenda katika ulimwengu. Unaweza kuta tabia na maadili vile tuna behave is more of the world than the church. Unaweza ukute vile tunashughulikia hata mahitaji yetu sio kikanisa, tunafanya tu kama maisha ya wengine. Asifiwe Yesu. Sasa ikifika hapo ni vizuri kwenda service, hata uende ukiwa na mimba, unaendanga kliniki alafu daktari wanaona vile mtoto analala. Na kama ulichelewa kupeleka mtoto aonwe, unaweza jikuta kuzaa kwa hatari. Wakigundua kuna shida, unaanza kushauriwa vile utafanya. That's why unaona mtu akishika mimba, kuna vipindi vya sijui kliniki, sijui hizo vitu, mpaka hata unaambiwa vile utakula, ndio kile unachokibeba kiweze kufika salama na wewe mbebaji utoke salama. Sema amen. Ninajaribu kukuambia kwa nini turudi kujiuliza hayo maneno. Leo fungu letu la kwanza litatoka kwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 15. Kama una Biblia basi tuko pamoja. Tena kama hauna tutegemee Adams. Na Adams juzi alikuja kama anayesimamia IT, akasema kanisa letu, Mungu awabariki sana vijana kwa raundi nyingine, naona mkiwa na maono tena. Akasema dadi, hatutaki huku unahubiri unageuka kusoma huko, tunataka huku unasoma hapa mbele. Na akaniambia mkinunua TV ya 43 inch inajengewa kama hiyo speaker, alafu inakuanga hapo. Sasa wakati hata nasoma wakifanya shooting, wale wanatuona YouTube hawaoni nikikeuka huko. Na nyinyi mtapata TV inaitwa 55 inch ama 65, ile kubwa, inaweza kaa mahali so that unaona kila kitu. Wangapi wanasema tufike hapo? Mungu atusaidie. Basi mpatie Yesu makofi mazuri. Ama wewe hutaki kusonga mbele? Sasa hawa ni maono ya vijana kutoka hapa hii kona hii. So nitaona marafiki wale nitasimama na wao kidogo tununue ya 43 inch. Alafu na nyinyi kanisa lingine muone marafiki wenu vile mtakuja mununue ile kubwa kabisa inaitwa 65 inch. Inakaa kama hii nini? Kama hiyo bana. Sasa linawekwa mahali tu strategic kama litakaa hata hapa hivi. Sasa nyinyi mnaona maandishi vizuri, mnaona kanisa ndani, Akipenda anaweza kuwa anaonyesha mchungaji vile anahubiri, hata kama umekaa mbali unasumbuka kuona, unaona kila kitu. Kama kanisa lazima hata sisi tu develop. Hatuwezi kukaa kienyeji wakati hata mahali pa kunywa pombe pamewekwa screen na sisi tuko hapa tunang'ang'ana. Otherwise hii ilikuwa by the way. Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana. Haya, tumefika pale Second Chronicles 15, Mambo ya Nyakati wa Pili 15. Biblia inasema ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunasema kwamba ndipo roho wa Mungu akamjia Nyahure mtoto wa Marwa. Inaweza kuingia hivyo? Maana huwezi ukasema maneno ya Mungu kama roho wa Mungu hajakujia. Biblia ni kubwa. Hata labda ningeenda kuhubiri leo vile Zakayo alishuka chini ya mti. Lakini leo nimeletwa hapa. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi. Inasemaje ilipomjia juu yake? Naye akatoka ili amlaki Asa. Tunaona sasa vile filamu inatembea. Roho imeshuka, lakini yeye amechukua hatua ya kutoka mlaki Asa. Akamwambia, nisikieni Asa. Ni kama vile leo nitakuomba nisikie, ewe mshirika wa Kegonga hapa. Nisikie ewe mzee na heshima zako. Nisikie mama pamoja na miaka yako na kunizaa. Nisikie ndugu yangu vile ambavyo Bwana anasema. Tena aliposema alisema na Yuda wote wa Benyamini wamsikie. Akasema hivi, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimuacha atawaacha ninyi. Sasa hapa Mungu anatoa kanuni. Wale kidogo mmekula kizungu, nasema principles. Vile Mungu anafanya kazi. Sasa ina maana kama Kegonga tukifika mahali tuache kumtafuta Bwana, matokeo yanakuwa nini? Na yeye anaacha. Tukifika mahali tuseme kwamba sisi tunatosha. Na kitu kinachofikisha watu hapa ni kitu kinaitwa overconfidence. Yaani kujiamini sana. Na leo tuko kwenye kizazi ambacho nasikia wanatangaziana wajinga hawako. Halo. Atedu. Gabakangi. Sasa shule zinafanya nini? Sasa ina maana hata kwenda shule basi unaenda kupoteza muda. Wapendwa, tunaweza fika level ya kujiamini sana mpaka hata kusikiliza kile Mungu anasema hatutaki. Tunaweza kujiamini na mbinu zetu mpaka hata kutafuta ushauri wa Mungu hatutaki. Na ndio maana hata leo ukiona katika nchi yetu ya Kenya watu wameenda kiwango cha kupuzia watumishi na wengine wamelewa, hata baada ya kuonya viongozi hawajui wanachofanya. Wewe uone leo wanasiasa wanatusi wengine kwenye madhabahu. Sasa uoni kanisa mahali limefika. Tena mtu anashika maiki, umempandisha hapa, anatoa matusi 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 matusi, alafu anaenda. Sasa Mungu anatukumbusha hivi, tuache kujiamini sana, turudi kwenye viwango vya kumsikiliza kanuni. Anasema kama tutafanya na yeye atafanya, kama tutaacha na yeye ataacha. Sijui vile umekaa katika nyumba ya Mungu, labda unafikiria utakuwa tu unatendewa maneno bila kufuata kanuni.
Zile zimewekwa. Unajua, wacha niwaambie wapendwa, chochote ambacho hakienendi na kanuni huwa kinakufa. Ndio maana hata ukienda kliniki wanakuambia mtoto inahitaji ageuzwe. Ni wapi akitanguliza huwa ni hatari? Si mnajua? Hiyo hata hukuenda medical hiyo unajua. Ukiambiwa mtoto eti miguu ndio inakuja, ninasikia pastor ongeza maombi, mtoto miguu inaanza kukuja mbele. Kwa sababu anaenda kinyume na kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa tukianza kwenda nje ya vile Mungu huwa ana operate, basi maneno yanaharibika hata kama tukiitwa kanisa. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Sasa ni juu yako na mimi kujiuliza maswali. Je, twaenda na kanuni ama tumepotea? Mtumishi wa Mungu aliposema hivyo kwamba Bwana ataonekana kwenu iwapo mtamtafuta, lakini mkimuacha atawaacha. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Haya ni maneno mazito. Watu wanaweza kutembea bila kuhani. Who is your priest? Kuhani wako ni nani anayekupa mambo ya kikuhani? Leo tuna watu wana waganga. Mganga ndiye kuhani wake, ndiye anayempigia ramli vile mambo yake yako. Hata hapa kuna watu wana makuhani. Nashukuru Mungu amenificha, hajaniambia ni wewe. Lakini pamoja na hiyo kuna kakengere amekupa kwa moyo, anakuambia wewe ni mmoja wao. Watu wanaweza kupoteza kutegemea ukuhani. Inaweza fika mahali kizazi kiwaone makuhani kuwa very useless. Hello. Hata sasa ukiangalia kama kuna watu wanaochukiwa sana ni makuhani. Maana hata hivyo wengine wametokezea wa ajabu ajabu. Wamekoroga. Wengine wanakuja wanasema wamekuja na moto, wanachukua mke wa mtu wanaenda. Wanasema wamekuja na moto, wanachukua mrembo wa mtu wanaenda. Wanasema wamekuja na moto, wanachukua hela zenu wanaenda. Wamekuja tabaka. Wamekuja. Hata kuna mmoja mahali najua alikuwa ameoa na alikuwa mzee mzee. Akaenda kwa kanisa akafuma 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 akafuma. Alafu siku moja akaambia mwanadada huko ndani kwamba Mungu ananiambia ni wewe ulikuwa ukue mke wangu. Ule mke nilioa kitambo huyu niliibiwa. Come on. Na kwa sababu binti hakuwa na uwezo wa kujiuliza maswali, akasema mwenyewe haleluya. Akachukuliwa akaenda mpaka leo. Sasa yule baba huduma ilishachanganya. Ninamuona mahali sitataja. Naona yule mwanamke, naona yule mke mkubwa, naona vile jamii iliporomoka kwa sababu ya watu waliokosa ukuhani. Wamekuja wanaowavua nguo, wanawashika humu, na watu wamenyamaza. Hata hakuna mtu anajiuliza hivi kuhani anashikanga hivyo. Wamekuja hata hawana kanisa, amefungua kibanda na watu wanamuendea, hata badala ya kujiuliza huyu ni kanisa gani ambalo hata serikali haijui. Lakini kwa sababu Israeli walikosa ukuhani, wakawa hawana Mungu wa kweli. Mungu wa kweli Atapatikana kwa wale wanaofuata kanuni zake ziwafikishe kwenye Mungu wa kweli. Kama unanielewa upigie Yesu makofi mazuri. Unajua wale tulikuwa shuleni, kama umepewa mahesabu fanya assignment alafu umekosea formula, unajua ugo ili sababu kare gukuru haro wanse, kwa sababu umeanza kuanguka mapema. Hata sisi tunaweza kuanza kuanguka mapema kwa kukosa Mungu wa kweli. Tena Biblia inasema hawakuwa na torati, sheria ambayo ilikuwa inaongoza watu. Tumefika kiwango cha watu kukosa sheria. Ukitaka kujua ni ukweli, anza kuambia watu vile watakaa. Ukiwaambia vaa vizuri, wanatoka na kizungu wanasema my dress my choice. Yaani wamejihami. Ukiambia wanaume fungia suruali hapa juu, wanakuambia wewe ni wa miaka ya nyuma ya mishipi. Sisi ni watu wa free hair, hewa inatembea. Okay, unarudi unakaa. Kwa sababu hawataki sheria. Naona mhubiri mmoja jana akisema, ijapokuwa hiyo mlichukue tu juu juu, msiliamini sana, maana si kifungu. Akasema kwamba wamama wa nyuma walikuwa wanatandika kitanda alafu wanawahi pale mzee huwa analala, wanalala hapo pashike joto kidogo, ndio mzee akikuja amuondokee akute pamewekwa moto. Sasa hayo mengine tuachie hapo, acha. Lakini sasa niwaulize, si sheria zimepotea? Ngapi wanakumbuka hata baba alipokuwa kiti hiki ni chake, nani mngemkuta amekaa huko? Tukaambia boheni. Hata wazazi si walikuwa na vikombe? Nani alichukua kikombe cha baba akanywea? Leo hii, leo hata wakati wa mama wanasabu mzee, wanasabu tu nyama yoyote. Hata ile iliwekwa sosa, labda ilikuwa ni mfupa ile ya wenkugubyali wala tora. Mimi nimekuwa nikiona mama akitafuta nyama ya baba. Sheria zilishatoka. Sheria zilitoka. Leo hii watu hawajali. Na wacha niwaambie, ukiuguza mgonjwa akatae chakula chote, hebu niambie ni nini imebaki? Tuongee kama kanisa. Ukiona mgonjwa wako kila kitu, Alikuwa hata anapenda mayai kama wachungaji, Alikuwa anapenda chai, Anapenda mandazi, Anapenda soda, Kila kitu. Inabaki waambie Mungu kama ataenda msamehe. Na ukiona watu wamekataa kweli, wamekataa ukuhani, wamekataa sheria, these people are meant to perish. Ukiona, unajua nimeanzia chakula ili na wewe uanze kujiuliza ukilinganisha na hali ya kawaida. Lakini sasa hatukiwa na mtoto wako uone amekataa ushauri wako, baba amemkalisha chini amekataa, binamu amekuja amekataa, mwalimu shuleni amekataa, familia imeshindikana, kilichobaki usipochunga utaambiwa mtoto wenu amepatikana mahali fulani amekufa. Na ukiona kanisa limekataa haya yote, limekataa kweli ya Mungu, limekataa kuhani anapowaambia fanyeni hivi, wanakataa. Limekataa mpaka sheria za Mungu zile ameweka, basi ujue hao watu kitu kilichobaki labda neema ya Mungu. Sasa ndio maana katika mwezi huu tunarudi katika mlima wa dini, tujiulize maswali kamili, tujiite mkutano, tujihoji. Daudi anasema katika Zaburi 139 anasema umenichunguza, umejua kwenda kwangu na kuingia kwangu, umenipepeta. Ruhusu Roho wa Mungu akupepete mpendwa. Itakuwa vibaya kumkosa Bwana kwa sababu tu ulisema umejiamulia mwenyewe. Mungu anapenda watu wanaomtii. Mungu anapenda watu wanaomheshimu. Mungu akawa ananifundisha last week, kwa sababu anasema tumheshimu, na anasema wengine wanamheshimu tu kwa vinywa, lakini mioyo iko mbali. Ndio maana leo hii hatuna heshima. Come on. Wangapi wananielewa? Uliza mwenzako, ile heshima ilikuwa inapewananga kwa watu imeenda wapi? Hata leo unaweza ukaite mtoto wako kabisa anakuonyesha madharau na anaenda. Heshima imeenda wapi? Baba alikuwa anagombana hata hatukumjibu. Lakini leo watu wanatusi kila mtu. Awe rais wanasema chochote, awe mbunge wanasema chochote, awe area chief chochote, awe nani. Alafu mnante piga mbuya tu. Hey. Leo hii watu wanatusi hata hawajali. Hata mpaka vifo watu hawaogopi. Unakuta mtu unapiga honi, mtu tu ako na simu yake, they don't care. Kwa sababu shetani amepata nafasi, ameandaa watu kuwaua. Nikasema hapa siku moja, sikumbuki ni siku gani, ukitaka kufa kwanza unakufa vile vitu vingekusaidia usikufe. Kitu cha kwanza, hata dhamiri yako inaenda inakufa. Unaweza ukasema maneno kitambo, hata utagundua kwa kiroho chako iko hata ukitusi mtu wakati hata mmeachana yule mkoa mnamtukana na yeye, unaenda nyumbani unaanza kusikia lakini niliharibu. Lakini leo kale ka taima, kale ka alamu kaliisha betri, na wewe hukuwahi kukarekebisha. Sasa wewe unaenda mpaka kwa kifo, hata huwezi ukajua. Lakini sikiliza mpendwa, baada ya hao watu kukosa sheria, wamekosa kweli ya Mungu, wamekosa kuhani, wakati mtumishi wa Mungu amesimama kwao, mstari wa 3, sikiliza mpendwa, leo tunahubiriwa haya maneno. Basi tangu siku nyingi, hiyo tumemaliza. Mstari wa 4, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Ni asubuhi ya baraka mpendwa, turudi wenyewe kuanza kumtafuta Bwana, sababu yeye anaonekana. Tunaweza kuwa tumepotea sana, lakini we still have time. Tuko na nafasi, tuko na neema. Turudi, tuwe na hofu, tujijengee zile tabia, tuanze kumtafuta Bwana. Nataka tusome Nyakati wa Pili hiyo sura 25 mstari wake wa 5 na 6. Tumuone mtu mmoja hapa ambaye alijitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Yaani akajitia nia. Hiyo kitu inanibariki sana. You know, ni lazima ujitie nia. Yaani ni wewe mwenyewe unajiwekea kama ni tabia. Unaanza kusema mwenyewe, mimi nitakuwa ninaenda hata kanisani pale ninafanya ABCD. Yaani unajiwekea. Usingoje kutawaliwa na kuambiwa cha kufanya. Is it that 26, sorry. Chapter 26, the same verse. Wale mlikuwa mmeandika rekebisha. Yes. 20, verse, chapter 25, 6 verse 5. Chapter, sio verse. Ehe.
Yes, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Kwa nini nasema siku za Zekaria? Zekaria anatajwa kama kuhani ama nabii. Na wewe unaweza kusema hivi, kwa sababu Mungu ameniweka chini ya kuhani, sasa najitia nia. Come on. Ya kutafuta Mungu. Maana tumeona hasara ya kwanza, walikuwa hawana kuhani, hawana kweli ya Mungu, hawana torati. Lakini huyu baada ya kuwa ako sasa na Zekaria ambaye ni nabii, akajitia nia, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Simpe Bwana makofi mazuri. The moment unatafuta Mungu, Mungu anafanikisha mambo yako. Na sisi kama kanisa, kama mtumishi, hata mimi nahitaji Mungu anifanikishe katika huduma ambayo nawahudumia. Yaani nikupeleke vizuri mpaka niku hand over kwa Mungu. Si kwamba nije nisikie tu umekufa hata huna Mungu. Inaumiza. Na vile huwa tunajitesa, mateso mengine ni ya siri siri, hatuji kusema hapa. Alafu nigundue kumbe ninasumbuka. Na wewe jitie nia. Mpendwa, hata mtu hujitia nia ya kukataa. Nimewahi kuona watu tumewaita hata ushauri, anakuja akiwa amejitia nia ya kukataa. Babona nogotania ogotania. Baba ye uyomenye buya, wikale buya, kumbe yeye alishaweka no. Sasa wewe unapoteza tu marisasi. Hey, umewahi kushauri mtu halafu yale umemkataza yote, mkiachana ndio atafanya, halafu aongeze zaidi. Kuna siku tuliita kijana mahali tukamshauri na my brother askofu, tukamwambia aachane na kijana mwingine ambaye anamharibia nyumba. Wanatembea na huyo huyo kila siku anamwambia vile mke wake ni bogus, anafukuza mke, anaoa mwingine. Na yule anayemfanyia hivyo yeye ako na mke yule yule, na ono arugia baika banai. Sasa tukamuita tukamuuliza, wewe hata hauna akili ya kufukuza inzi aliyekalia kidonda? Ama unaona inzi anakukuna kuna, ama unamuelewaje? Tukamuuliza, wewe rafiki yako ana mke wake na watoto wamekwenda skuli, na wewe unakuja unafanyia majaribio, unatimua. Wacha nikuonyeshe mtu aliye na nia mbaya. Tulipoachana na yeye, alienda akaita rafiki yake yule yule, akamwambia kuna wazee wengine hapa wajinga walikuwa wananiambia vile wewe ni ovyo na wanataka tukosane. Sasa akarudi akaenda akapiga yule mke wake. Sasa alikuwa tunatetea tena, akamtimua. Now tell me, huyo ni mtu aliyejitia nia ya kukataa. Biblia inasema kwamba akatae mafundisho ni kama mnyama. Tuko na watu wale wamesema no kwa kila mashauri. Hata unaweza kuwa kwa familia, Mungu amekubariki, tabia ulizo nazo ni za kukuua, lakini tutatokea wapi tukushauri? Nikaja kuona kapicha kengine, ni vile sikuwa nimefunuliwa mpaka hapo. Kukawepo na chui. Huyu mnyama anaitwa chui. Katika pita pita zake akaona vyombo, mtu ameacha nje masufuria, birika. Sasa si chui akataka akule kitu kwa birika. Mnanipata mpaka hapo? Akaingisha kichwa eti akule kitu ndani, kutoa kakuwa ngori. Cheni si wanasema ngori, kakuwa noma, kakuwa fire si fire. Sasa kwa sababu ya tabia za chui, nani atamsaidia kutoa sufuria? Hata kama tutakuhurumia, lakini vile yuko hata kitu.
Yaani umekaa hivi, chui makena, chui na zile makucha na nini uikogotega kihoro kurusha kwa motwe. Unajua wapendwa, hata unaweza ukawa kanisani hata unakosa mtu wa kukushauri. Umewahi kuona hospitali mtu ameenda alafu anasumbua madaktari na ni mgonjwa? Wanamfanya nini? Hata ukienda kuzaa alafu unajifanya kiherehere, unatusi watu, unawaambia ghasia umbwa, watasema wenyewe muache kidogo. Hata watu wanajua wale tulijifunza kuogelea. Ukiona mtu wako amepelekwa na maji na unaenda kumshika kidogo, unagundua anashika mkono wako anakatalia. Ukifaulu pokonye, tunasema mpe muda anywe girasi ndio tumuende. Wapendwa, wacha kujitia nia mbaya hata usaidike mapema. Kuna watu watapona mapema kutegemea na urahisi wao wa kujipeana kwa mashauri. Unajua kuna watu hata miji yao imeharibika tu kwa sababu ya kichwa ngumu. Hata uvirikiro tebi kwa no bosu tuma tumenyere na yambo tatiri mumu. Mnakoli chisigino. Na chora chora vidole na hiyo utarudi shuleni tena. Hata utamanyiri chisaini. Lazima wapendwa tujitie nia. Usione watu wamekaa kwa ndoo ukafikiria walioana malaika. Walitia nia. Igantura ikare. Ugaka kuno kugonera kuri sawa. Lakini mbuya kuri uligia bono haiya haro manye hatiri tunda hanore hayo. Hata maembe si unaiona tu iko na kanini hapa. Unasema nipe hiyo kisu, unatoa pole pole, alafu ile ingine unabugia. Ndivyo tunaishi. Jitie nia hata ya kumtumikia Mungu. Jitie nia hata ya kuumizwa hata kanisani. Tunasema kanisani kuna wengine waliniona na sifai. Na kwenu. Kwenu. Si umeishi huko, umezeekea huko. Na hata uliolewa huko wakasema Mwita ameoa mchawi na umezeekea huko. Mbona haukuenda? Mbona hanono bwana ba mara ikawa acha kusikana. Mimi niliona yule mama vile ananiona, mimi nisiwezi kwenda kwa hiyo kanisa. Hospitali hauendi ukute hata wengine wanatolewa wamekufa. Ona nkulinguli kunchiro igatorare rohe. Wewe unasema huyo ameenda. Hata hapa kuna watu mumelazwa. Huyu wa kitanda namba 2 akakufa, namba 5 akakufa. Hata wewe hicho kitanda umewekwa. Kuna mwingine amekufa asubuhi, akatolewa hiyo kitanda akaingishwa mochari. Wao ukakuja saa 7 ukaona shuka imetandikwa mpya, ukajua hata hiyo imetandikwa. Ungejua kuna mtu aliihalisia jana ikafuliwa na maji moto yanafua na mti. Tayangora wange kutusumbura hano. Jitie moyo na jitie nia ya kusema nitaenda kwa Bwana, nitaondoa vishawishi, nitatoa sijui excuse. Jitie nia. Wengi unasema usome ukuwe daktari. Uliza kina Eliza. Kwani kuwa daktari baba na maana simuko hapa. Unaogesha vidonda vya watu imenuka. Na wewe unafikiria sasa eti ukikuwa na nini ndio utakuwa nini? Wacha hiyo maneno, jitie nia. Huyu mtumishi yeye alijitia nia akasema katika siku za Zakaria nitajitia nia kumtafuta Bwana. Na Bwana, Biblia inasema Mungu alimfanikisha. Tunapoamua kumtumikia Mungu, Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ninyi chagueni yule mtakayemtumikia. Nimekuja nikuambie hivi, katika mwezi huu watu wajitie nia ya kumtafuta Bwana, wajitie nia ya kusema nitasoma neno la Mungu kabla sijatoka. Watu Wajitie nia waseme nitafunga angalau hata ranchi 2 kwa wiki. Jitie nia kumtafuta Bwana na yeye ni kazi yake apatikane. Sema amen. Patie Yesu makofi mazuri. Turudi pale tulikuwa 20 na 15, ile Second Chronicles chapter 15. Tuseme machache uone kinachotupotosha. Watu walijitia nia wamtafute Bwana, alafu wakajiwekea sheria. Sikiliza mpendwa. Mstari wa 5. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokae wala kwake aingiae, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Ikifika hivyo, leo unaweza ukute kwenye ndoo there's no peace. Hiyo lazima ukuwe deliberate. Hiyo lazima ujitie nia. Hata kama kitu kinakusumbua, uliza mwenzako kwa roho safi, hii neno inaniua. Baada ya kusema unaenda wapi? Wanasema hakuna amani aingiae wala anayetoka, ila ni fadhaa kubwa. Fadhaa ni mambo ya kukufedhehesha, yani nukurugulia. Wapendwa, sikiliza kilichofanyika mstari unaofuata. Mstari ule wa 6 una maneno mazuri. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. You know there are times Mungu anaweza kukuacha ufadhaike kwa hizo shida uko nazo until you lose everything. Unasema unajua kugombana, you exhaust quarreling. Silaha zote, marisasi yote. Umewahi kuona askari amepigana marisasi yameisha, bunduki imebakia mti. Hata wewe kama hutaki mashauri utamaliza marisasi. Unaweza hata sema nataka nitembee na wanaume Kegonga wote, umalize wote. Alafu ugundue hata shida ulikuwa unasumbukia haikuenda hata chini. Mungu anaweza kutiga abantu bakole agabo. Unaweza hata maliza waganga. Useme huyu wa Kemakobo kwanza nimegundua ni kijana nakula pesa, utoke. Uende uone mwingine amekaa kama mimi, labda hata ana mewani, useme huyu anakaa kama pastor, afadhali ukae hapo. Tena kiumane, tena uende. Yaani umalize kila kitu. Hata kwenye Biblia kuna watu walitumia hela wakiwa wagonjwa. Hata yule mwanamke alikuwa mgonjwa akitokwa damu, Biblia inasema alimaliza kila kitu. Saa zingine Mungu anaweza ruhusu watu wamalize kila kitu. Na mimi huwa nakuambia mpendo, usingojee ufike hapo. Unajua unaweza kumaliza kila kitu, hata ulikuwa na maploti umalize. Unaweza maliza hata mifugo, umalize everything. Ndio sasa urudi vizuri. Sasa hata ukiambiwa tunataka tuombe, watu wanyenyekee, wewe mwenyewe unajiwachilia chini mwenyewe hata bila kuambiwa. Kwani unafikiria wengine tuliokokaje? Nilikuwa na kiburi. Nikiwa kijana nimewahi kupata kazi ya benki, hela ninazo. Naitwa kijana mweupe hiyo miaka nikiwa 20, 21, 22. Kiburi kama cha punda. Wewe unakuja mahali nachezea muziki hale tariri hale baramahe. Mungu akasema okay, na tunakulimilia tara. Ekarimu. Hata nilipofutwa kazi nikaja hapa nyumbani kakunywa masumu nikufe kabla hata sijakufa. Mungu aliua kila kitu. Nilikuwa na nguo wapendwa. Acha nikwambie. Bora taiba abantu kanuni chingibu isande. Tayangora. Kila chini si nilikuwa nanunua suruali iko na shati yake na mshipi. Ona no acha hure kiburi. Yaani ninafua siku hiyo zote.
Alafu kamba zote na occupy. Sasa Mungu vile alifanya, sijui alienda akaongea na marafiki. Kila siku wanakuja, Nyahure, ile chinisi yako inaitwa Savuko, na ile shati yake. Takuwa tunaenda sijui Mwanza, unipe hiyo na mshipi mpaka na ile viatu yake. Kanyoha mboha buya motebiga soke. Walisomba nguo zikaisha. Unajua nirudi nikagundua baadaye Mungu alikuwa anafanya nini baada nimekaa chini. Maana aihiri chintera. Unajua Mungu anaweza kufanya hata ulikuwa na vitu upeane. Mpaka hata wale wengine walikuwa unapea unashinda kwa Edward, niwe warabuka igomura. Lero niwe wagoteyo na niwe wagotuichinge bwana. Yaani mpaka unashindwa kwani nini imekuwa? Usikubali Mungu atufadhaishe kwa shida. Ilibaki hivyo wapendwa, hivyo mnavyoniona. Kuna hata mwalimu hapa anatokea ile familia kina Mutari. Hata amewahi fundisha hapa Sakuli, sijui yako wapi, anaitwa Dennis. Sasa hiyo alikuwa ametoka chuo kikuu amekuja, ni rafiki yangu, tunakula naye miti. Newende sabero ngine sati. Ikihancha hanoi. Nilibaki na kamutumba kengine ka uleni na kamutumba kengine kalikuwa kana zipu mpaka hapa. Ntakebe. Umanyire unaweza pelekwa mahali hautasahau. Kondi hura alikuwa na mpira hapa chini, baona kukayuga nensoko tiri kumbe ni mpira. Hiyo peke yake. Na leo niwaambie, ndio maana huwa nawagusia gusia. Wakati tumeona na mke wangu alikuja, kwa kweli nilikuwa vibaya. Kana nachira hata kange blouse ya nkanda swa. Ogono. Kotaikoria abantu ano. Najua huwa mimi naogopa sana. Hata nikisikia naweza kurudisha mahali nilikuwa naambia Mungu, Mungu, na vile nimekuzoea. Hata hiyo picha mama uju nikumbushe. Unajua niliificha, niligundua alikuwa hapendi niseme hiyo maneno. Lakini Mungu amenipa neema leo nimesema hata amecheka. Alikuwa ananikazia. Lakini ni ukweli. Hata wale watu wa nyumbani walijua kwamba amenipa hiyo shati. Ano na hetanda yambe unisira nkukambe gambu yande. Igaba kugamba komoyo iga kama hungeoa madam ungetembea uchi. Najua hata wakati nimeokoka walisema ni vile nimeoa madam amenitishia eti ataenda niache sigara na nini. Kakaambia it's okay. Kama naweza kuja aweke miguu chini nipone, it's okay. Mpaka leo. Tatiga kuyahara habibi hara. Rudi mapema. Usingoje adhabu. Wana wa Israeli walipomkosea Mungu, alikuwa anaacha wanachukuliwa kwenda utumwani. Ndio maana hata unasema katika Zaburi inasema walipotuambia tuwaimbie wimbo wa Bwana katika nchi za kigeni, tukashindwa, tutaimbaje? Usiruhusu mpendwa uende kutaka msaada hata kwa wachawi na waganga. Wanakutusi, wanasema vile mlikuwa mnaimba. Usiruhusu. Na kama umefika hapo, ninasema hivi, neema ya Bwana bado iko, mtafute Bwana na yeye atapatikana. Sema amina. Tunasema una hela. Unajua hela zinaweza kukushinda kumudu mpaka ukuwe mtu wa shida sana na una hela. Utebiana. Wakati hauna azo kwa mkono, mipango iko sawa. Ano 30 chigucha nkolekeno kolekeno kolekeno. Sikikanyaga tu kwa nyumba. Unajikuta ile wanasema impulse buying. Iyo habanu kuyusikana hata ukubagi konde konoko mwamugonga ni speak no. Wanakuambia hii mama ukinunua hii nguo yako haitawahi kuona vumbi. Pesa ngapi? 7,500. Fanya hivi, chukua 6. Anakataa, anakataa, alafu anakuambia rate. Sasa kitu kitakuambia ulikosea, zikiisha urudi kwa nyumba, Unaanza kujiuliza kanange ye kuguru kubagi kuno ugo. I know what I'm telling you. Hata saa hii hapa kuna watu wamenunua nunua vitu very useless. Na kimekaa na pesa. Hata ukisema ukiuze hakuna mtu anakitaka. Cho kinoko bagi bonu hata mwenyewe hujawahi kuwa biashara. Na Bwana hata ndio maana unaona watu walio na Bwana unaweza kuwaona wako na maisha ya chini lakini wana mipango kuliko watu. Tena huko ataka agutiga. Wacha na Kiingereza yako unafanya maamuzi ya kukukata wewe tu. Sasa watu wanashangaa, hata unajikuta umepeleka kwa barasa ingine, hata wale wazee wanakuuliza maswali. Obogora gwitonyire. Ura. Igeyeke. Igoka igomano nakabore geyeke. Kana tendo choro mona no musomi ule. Sasa wale watakao kukatia kesi ni wale watu ulikuwa unafikiria ni ovyo. Wacha nikupe mfano. Mwana mpotevu alipotoka nyumbani alitoka na heshima zake. Akaenda na mali, watu wakampenda. Lakini zilipoisha kampani yake nguruwe. Osomoresa kusireso Kongo tebi. Bakatorogore. Lakini nina sireso. Toe. Hata siku moja najikuta nakunywa pombe borega. Borega. Mono mukere kunye busa borega. Toro chika ngana. Tora bugambu ore. Hey. Borega ni kwa ya wazee na wamama. Tena abantu bakuru. Sasa unanikuta huko nene mekebe, hata siku moja ilikuwa ni wawe. Umukungu onde anusuru kukurenye bikongo lya. Hata nimesikia ni mgonjwa hanga kula nenka kumaha. Nore atigire nyore na chinchero. Unajua hata kuna siku nimejikuta mama ndule bole yo bene ndaye center kumugi kono hata ntamanyire. Unajua nilijirudia saa ngapi? Saa 11. Ani kwa kogota gota hanse ndaye kana hanu hansi ha kwiho. Wapendwa. Wapendwa. Taligie no kwiyo tara ya habibi. Sijui nini leo imefanya nimeongea siri zangu, lakini wacha niongee kama mtu anaweza kupona. Tumpe Yesu makofi mazuri. Wao wakasema wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isiregee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Sikia kile Mungu anatuambia katika kumtafuta Bwana, anasema jitie nguvu hata kwa hiyo mikono yako ambayo imekufa. Mungu anasema atakupa ijara. Mungu analipisha watu. Mungu anakumbuka watu na kuwapa thawabu. Hapa hakuna kubahatisha. Bora tugeuke tukamtafute Bwana. Kuna ijara imekuja. Ijara ilipokuja, Mungu alinipa afya, niko na afya. Mungu alinipa mji, niko na mji. Mungu amenipa huduma, ninafanya. Mungu amenipa neema ya kumtumikia. Kuna malipo mtu anapokata kauli na kurudi kumtafuta Bwana. Hata leo lale kumburika tugende kumbege atankare. Yara wansere. Leo naalikwa mikutano mikubwa. Maana ijara imekuja. Ni kamshahara. Bwana ana malipo. Bwana alipe watu watakaomgeukia, watakapokuona waseme kumbe ulikuwa unakufa. Ulienda wapi? Waambie nilienda kwa Yesu. Kwa Yesu ako tayari kukupokea kama alivyompokea mwana mpotevu. Alirudi nyumbani akisema nitarudi kama mfanyakazi. Lakini alipokuja, Biblia inasema baba yake akawa amesimama hivi, anaangalia kama mtoto wake anaweza kutokea. Alipomuona, Biblia inasema alimkimbilia akamlaki, akamweka kwenye kifua chake, akaagiza mnyama achinjwe, mnyama mzuri mwororo, huyo ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Huyo ndiye anatungoja.
Inasema akaogeshwa, akanyolewa. Wacha Bwana anyoe aibu ambazo zimekaa kwetu. Bwana anyoe hata kama ni matusi ambayo yamekaa kwetu. Bwana aviringishe aibu. Alimwambia Yoshua 5:9, nitaviringisha aibu ya Misri kutoka kwa maisha ya watu. Bwana akuviringishie aibu, hata kama umeolewa kwa familia ambayo ina aibu aibu, hata kama umeoa kwa familia ya aibu aibu, hata kama unaishi maisha ya aibu aibu, Bwana anasema ataviringisha, atasema unyolewe. Unaponyolewa, maana yake yale yote, ule utukufu wa giza, ule utukufu wa uchawi, ule utukufu wa laana, ule utukufu wa kuteseka, zile sifa zote za makaburi zinaondolewa. Nywele mpya itokee, siku nyingine itokee, maisha mapya yaje, ukatolewe kwenye shimo. Hatutaishi hivi hivi. Lazima tukubaliane na katiba za Mungu. Kama amesema ataondoa aibu, uliza aibu unafanya nini kwangu? Wapendwa, acha niseme hapo nyuma nilipitia majaribu. Hata kile kipindi gari yangu iligongwa, mnakumbuka? Nikatembea na jicho liko na masero tape siku nyingi, watu wakawa wananicheka. Mungu akafika mahali akaniwezesha nikanunua jicho lingine. Nimeenda hapo nyuma nyuma nilikuwa nanunua hata matairi ya gari second hand. Siku moja nikaambia Mungu, Mungu nimechoka na aibu. Mungu akaniwezesha kivyake. Kivyake. Leo hii sinunui tairi second hand, maana ile aibu ilitoka. Na sio vibaya kutembea kwa aibu. Kama ile aibu ni shule, ikusaidie. Kama ile aibu ni kukunyenyekesha, ikusaidie. Kama ile aibu ni ya kukutia akili, ikusaidie. Lakini kuna siku inafika utapewa ijara. Nimekuja leo nikwambie, tunaporudi kwenye mlima huu wa kumtafuta Bwana, Bwana ataondoa aibu, Bwana ataondoa dharau, Bwana ataondoa masikini, aondoe hata madeni ambayo watu wanakuwa nayo. Choka na hiyo hali. Choka. Tarosa. Mstari unaofuata unasemaje? Mstari wa 8, tunamalizia wa 12. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yani unabii wa mwana wa Odedi, nabii akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwa mbele ya ukumbi wa Bwana. Sikia, wakati tunasema tunarudi kumtafuta Bwana, tafuta kitu ambacho kimekaa kwa nyumba yako ama maisha yako ambacho sio cha Mungu, kiondoe. Ondoa hata vitina za watu, ondoa vitu zingine, ondoa sijui nini, ondoa vijiti, ondoa madawa, ondoa hirizi, ondoa hata Bwana akuone umerudi. Kisoma utasikia huyu mtumishi hata alienda kwa nyumba ya mama yake ambaye alikuwa anahifadhi miungu, aliiondoa. Kaona hataki, akamtimua. Wakati Bwana anataka watu wamrudie, kuna kuwepo na casualty. Casualty, kuna wale wa kuadhirika, na hata wengine wasipochunga watauawa, kwa sababu ni wakati wa kurudi kwa Bwana. Sasa mimi sitaki nikuwe mmoja wa wale wanauawa. Mstari wa 9 nasemaje? Mstari wa 9, akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Hata mimi namwambia Bwana katika mji wa Kegonga, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu amenipa neno la kurejesha watu wake kwake, nasema hivi, Mungu abariki huduma yangu, na anaponibariki akuinue na wewe. Wote waliokukataa Mungu awarejeshe. Waliokuona haufai Mungu akupe kibali.
Wakamujia watu wengi kwa sababu wamesikia Mungu wake yuko pamoja naye. Mstari unaofuata 10. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Next. Kuna mahali wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Nataka kusikiliza vizuri. Bwana anapotuita huwa tuko na kitu kinaitwa nyara. Nyara kwa hali ya kawaida, tukipigana na maadui tuwanyang'anye vitu kama ng'ombe na nini, hiyo ndio inaitwa nyara. Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika Misri, walitoka na dhahabu, walitoka na nguo, walitoka na vitu, hawakutoka bure. Sasa hapa wamefika, wanamchinjia Bwana dhabihu. We have to move with sacrifice. Wewe unalinga iko hii. Kuna nyara Mungu ametupa. Hata pamoja na umaskini wangu, Mungu kuna vitu amenitendea. Na naona hapo waliporudi, hawakurudi wanaulizana namna gani. Wao walirudi na nyara, kila mtu akatolea Bwana dhabihu. Next verse. Mstari huo ndio nataka sasa. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Wakafanya maagano. Inua tu mkono wako juu, msihi tu Mungu, mwambie Mungu, Mungu nisaidie nifanye agano na wewe la kukutafuta kwa moyo wangu, kwa roho yangu, kwa nguvu zangu. Oh God, tupatikane Bwana kanisa lako ambalo tutakutafuta wote kwa kukubaliana. Baba yangu, hata yule amechoka, namuombea Bwana, muondolee manunguniko, akutafute Bwana. Bwana, tupe agano, tuingishe katika agano lako la kukutafuta Bwana. Naomba usimame juu ukiwa umeinua mkono wako. Kama kuna kitu kizuri ambacho tutakifanya leo ni kukisogelea kiti cha rehema cha Bwana. Msihi tu Bwana akusaidie. Mwambie Mungu, nisitoke hata katika nyumba yako siku zote za maisha yangu. Kuna vitu vinakutafuta vikurudishe katika maagano yake. Vitu vya dunia, shetani anatafuta uende kutimiza viapo ulivyoviweka. Lakini leo ni siku ya kuhama na kutoroka. Oh God, Baba yangu, tufanye tukue wako. Oh God, msihi Bwana atainua watoto wako hata kama hawako kanisani. Mwambie Mungu, watoto wa tumbo langu Mungu, sikuzalia kuzimu, sikuzalia jehanamu Bwana. Mwambie Bwana maneno mazito kadri Roho wa Mungu atakavyokusaidia. Itisha hata mume wako, mwambie Mungu, sijafurahia kumwacha mume wangu nyumbani. Baba, kwa utukufu wako ninasimama mchana wa leo Bwana mbele ya kanisa lako niseme, Yesu, kama ulivyosema Bwana kwamba wale wote ulinipa sijapoteza hata mmoja isipokuwa Yuda ambaye aliandikiwa Bwana. Baba, nipe neema ya kutembea katika agano lako na kanisa, nisije nikalipotosha Bwana. Baba, niwalete wazima wazima katika kiti chako cha enzi. Baba, ukakutane na mioyo hiyo. Baba, ukakutane na mioyo yao. Baba, kutana na maombi yao Bwana. Baba, kutana na maisha yao, kutana na huduma zao Bwana, kutana na miji yetu, kutana na nyumba zetu Bwana, kutana na maombi yetu Yesu. Hey, mwana wa Mungu, we worship you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ubarikiwe mwenye nguvu, upewe sifa Bwana kwa sababu ya uweza wako, mfalme wa rehema, Mungu wa kutuinua na Mungu wa kutubariki. Thank you Lord. Kama Maliza kufanya agano na Bwana, umshukuru, mwambie asante Bwana, asante kwa kunisamehe, asante kunirejesha, asante kunileta, asante kunena na moyo wangu, asante kwa sababu umeniona Bwana. In the name of Jesus Lord. Ubarikiwe Yesu, tukuzwe. Thank you Lord. Basi naomba tutulie kidogo, tuliza hata chombo. Bwana anathamini sana moyo wako. Ukiwa umeinua mkono wako juu, nataka niombe Bwana mfalme wa wafalme kwamba Bwana atutoe katika maagano ya maadui zetu. Kuna watu walikaa chini wakapeleka jina la mtu kwamba watakuua, lakini katika uwezo wa Roho wa Mungu kuna watu wanaachiliwa. Ni watu mkono wako juu, wewe hujui, lakini Bwana anajua na adui anajua. Kuna watu wameiba hata nguo za watu na kwenda kuwatendea uchawi. In the mighty name of Jesus, maroho yote hayo yashike moto. The Holy Spirit take over. Kuna wale wameiba hata hela zetu kwenda kuzitendea uchawi. Baba, ingilia kati. In Jesus mighty name. Kuna wale wameokota mpaka viatu, chochote walichokichukua, kwa sababu tumeingia katika agano la mwana wa Mungu. Maagano yote ya Ibilisi, achia kanisa la Bwana, achia nyumba zetu, achia ndoa zetu. Mwambie Bwana, nisaidie. Wale ambao wamenenewa maneno mabaya ya kulaaniwa yamekuwa yakikufuata, inua tu mkono wako juu. Najua Roho wa Mungu yuko hapa mpendo. Wewe usifikirie ni kawaida. Hayo maneno yanageuzwa kwa jina la Yesu aliye hai. Tia nguvu za giza. Haya shetani, toka. Toka kila mahali ulikuwa umekamata. Toka kwa maisha ya watu. Toka nguvu za giza. Toka kwenye mikono yetu. Toka kwenye maisha yetu. Tia nguvu za giza. Tia. Damu ya Yesu tufunike. Roho wa Mungu tushughulikie. Mikono yako Bwana ikatutengeneze. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Kwa Yesu Mwokozi wetu tumeomba na tuseme amen. Tumpatie Yesu makofi mazuri kama watu ambao wametoka kwenye agano la adui. Ukiwa umesimama, tunataka tuingie katika hatua nyingine ya kutembea katika agano na Mungu. Mungu anasema tumjaribu. Mungu anasema tumuite. Mungu anasema tumtafute. Inua mkono wako mwambie Mungu, nisaidie nisipotee. Baba, tusaidie tusipotee. Tukutafute tukiongozwa na Roho wa Mungu. Tukutafute kwa unyenyekevu. Tukutafute kwa toba. Tukutafute kwa uvunjifu mkubwa, with humility and brokenness. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana, maana umetupa neema. Pokea sifa na heshima kwa Yesu Kristo Mwokozi, tuseme amen.
Amen. Basi naomba ukae tunapomalizia ibada yetu. Kaa tu watoto, nataka nidili na watoto watupatie nafasi tufanye mambo yetu ya kumaliza ibada. Please, kama uko hapo, nadhani John sasa tumemaliza programu ya live streaming.